Naam, karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Agosti mosi 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali. Klabu ya Simba imeingia mkataba wa miaka 7 na benki ya Equity Tanzania ambao utawezesha benki hiyo kusimamia mradi wa kadi mpya za wanachama na mashabiki zitakazoitwa Simba Kadi. Kadi hizo zitaanza kutolewa Septemba mosi mwaka huu kwa kuwabadilishia kadi wanachama wa sasa, na baadaye zoezi litaendelea kwa wanachama wapya na mashabiki. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori anaeleza juu ya kadi hizo.
Mradi huu utakuwa na kadi za aina mbili. Kuna kadi ya wanachama ambayo ni members card, ambayo kwa wanachama waliopo tutaanza utaratibu wa kuwabadilishia, na kadi hii ni sawasawa kabisa na kadi ya benki, lazima uwe na account, lakini utamiliki kadi inaitwa Simba Card. Kuna benki zingine zina majina mbalimbali. Equity wana kadi yao, lakini kadi hii maalum itakuwa inaitwa Simba Card, haina tofauti na ATM kadi ya aina yoyote. Lakini kadi hii itakuwa ina uwezo wa kuweka akiba yako kama mtu mwingine yoyote, kuweza kuchukua pesa kwa matumizi mengine yoyote. Lakini tunafanya sasa katika teknolojia iweze kutumika hata kununua tiketi za kwenda mpirani. Sio tiketi, unafika kwenye geti, una tap, unaingia mpirani, pesa inakatwa, inaingia kwenye account. Ikifika muda fulani kila Julai, pesa inakatwa moja kwa moja inaingia kwa michango yako kulingana na taratibu za club. Hiyo ni kwa wanachama. Lakini pia tumeanzisha fans card. Fans card hii ni kwa watu ambao sio wanachama, ambao pengine hawajakata shauri kuwa wanachama, ambao pengine baada ya muda watapewa kadi za wanachama. Kwa hiyo hii itawahusu mtu yoyote ambaye ni mpenzi wa Simba,
Magori ameeleza namna Simba itakavyokuwa inavuna mapato kupitia mfumo huu wa kadi za wanachama na mashabiki.
kwa sababu kadi nimekwambia bei yake ni 10,000, si ndio? Katika 10,000 hiyo kuna pesa itakuja Simba, nafikiri ni kama 2,500, nisema 3,000 mwanzo, 2,500. 7,500 ni gharama halali za kadi. Lakini tukasema jamani, na effort zetu Simba pia mtu achangie 2,500 katika kadi ya 10,000, akilipia 10,000 kadi 2,500 itakuja kwetu, lakini 7,500 ni gharama halisi za kadi, kwa sababu hata nyinyi mkichukua kadi ya benki ya ATM si mnalipia? Si kila mtu analipia gharama. Sasa kilipia gharama, tunamwambia hebu wewe ni mwana Simba, hebu ongeza 2,500 ije kwenye club. Lakini pia mchango wa kila mwezi, fans tunawaomba pia wachangie kila mwezi 1,000 moja, maana yake kwa mwaka ni shilingi ngapi? 12,000. Na ile 2,500 inakuwa jumla ngapi? 14,500. Kwa hiyo mwana mpenzi yoyote wa Simba akienda kuchukua, akafungua account, akachukua hiyo ATM card, fans card, kwa mwaka atakuwa anaichangia klabu yake 14,500. Sasa Haji akifikisha lengo la watu milioni 1, Simba kwa mwaka itakuwa inaingiza shilingi ngapi? Pigeni mahesabu wenyewe. Lakini nawasihi wana Simba ambao wengine mmekuwa na vilabu vya nje mnakatwa kila siku hela, huu ndio wakati sahihi sasa wa kuonyesha kwamba kweli wewe ni mwana Simba kwa kuchukua fans card.
Kwa upande wake, benki ya Equity Tanzania imeshukuru klabu ya Simba kwa kuamua kufanya kazi nayo, jambo ambalo wanaamini litakuwa na manufaa kwa pande zote mbili.
Tushukuru sana uongozi wa klabu ya mpira ya Simba kwa kukubali kushirikiana na benki yetu ya Equity. Mmetupa heshima kubwa na tunaona fahari kushirikiana na klabu ya mpira inayosifiwa sana ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Ubia huu ni wa kwanza wa aina yake hapa nchini Tanzania, ukiwa ni ubia utawawezesha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kunufaika na mfumo wa kifedha kupitia huduma ambazo ni nafuu, salama na rahisi kupitia kadi ambayo itaitwa Simba Card au kadi Ya Mwanasimba.
Wakati huo huo, kuelekea kilele cha siku ya Simba, Simba Day Agosti 6 mwaka huu, wanachama na mashabiki wameombwa kujitokeza kuchangia damu kwa wagonjwa katika vituo viwili vilivyopangwa jijini Dar es Salaam.
Mbagala bus stand na Ubungo bus stand tutafanya ile blood donation kesho kuanzia asubuhi Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa matawi ya huko, wanachama na washabiki wetu walisimamie hili kuhakikisha kwamba tunachangia benki ya damu. Watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu, wakati mwingine benki ya damu inazidiwa. Kwa hiyo sisi kama tulivyofanya mwaka jana, mwaka huu tumeamua tena tu donate damu, na kesho vituo viwili vimetayarishwa kwa ajili ya kesho, Mbagala na Ubungo pale waliposhikia wenzetu jana, Ubungo bus stand. Jumamosi tutakuwa tena Mbagala na klabu pale Msimbazi. Kwa hata wale wafanyabiashara wanaokaa pale juu pale kwenye klabu yetu Jumamosi tunaomba wasiwepo, kwa sababu pale kutakuwa na zoezi la kuchangia damu.
Katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kesho kitatembelea wadhamini wakuu na wadhamini wenza ikiwemo kituo bora cha televisheni cha Azam TV. Wachezaji wote wa Simba kasoro wale waliopo na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars watawasili Azam TV saa 5 kamili asubuhi na kutembelea studio za redio ya UFM na zile za TV sanjari na maeneo mengine kadhaa ya kiutendaji.
Nimwambia watu wa Azam, kwa sababu tunaenda time ya ubwabwa, waandae na mpunga ba. Kikosi kizima kitakuwa pale, ukiacha wale wachache walikuwa national team. Kwa hiyo saa 5 tutakuwa Azam TV kuzungumza na wadhamini wetu, kutupa experience yao, kutembelea kwa mfano kama pale Azam, kutembelea kampuni kama vile ambavyo tunafanya, na tutapata hii pia ni fursa kwenu. Tutakapokuwa pale Azam, wanahabari mtapata fursa ya kufanya exclusive interviews chache. Tutawapa kwenye, tutaomba watu wa Azam watolee hata half an hour hivi au dakika 20 kuongea mawili matatu na wachezaji kama inavyofanya kila mwaka. Kwa hiyo pale tutakuwa, lakini siku ya Jumamosi wachezaji wa klabu ya Simba asubuhi watatembelea kama alivyosema CEO majuzi Ocean Road. Na hii tunaomba sio kwa wachezaji tu, wana Simba wote siku ya Jumamosi kokote walipo watembelee mahospitali kuwajulia hali wagonjwa na kuwafariji kwa kidogo walichojaliwa.
Tugeukie wiki ya wananchi ambapo baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga mkoani Kigoma wameadhimisha na kwa kutoa damu na zawadi kwa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Kigoma Maweni. Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Ni mashabiki na wapenzi wa Young African, waweza sema timu ya wananchi hii leo mkoani Kigoma. Wamekuwa katika harakati kadhaa tangu hivi karibuni kufanya maandalizi ya siku hii, na leo wakiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni. Hapa kwanza walianza kwa kuchangia damu, wenyewe wakisema ni lengo la timu ya wananchi kuokoa maisha ya wananchi.
Sisi kwanza tumelifanya hili kwa kuipenda timu yetu kwanza moja, alafu tumeona mikakati waliokuja nayo viongozi waliopo sasa hivi, tumepongezwa nalo sana.
Wakaenda katika wodi mbalimbali kuhakikisha wanatoa zawadi ikiwemo sabuni na matunda kwa wagonjwa.
Lazima tusapoti kile kilichoasisiwa na viongozi wetu.
Hawa mikia, hawa mikia, sisi ni zaidi ya wao. Tumetoa nguvu zetu, tumejitolea na tunasema kwa usajili ambao amesajili kocha wetu mwenye Zaheri, tunategemea mwaka huu mikia watakaa. Lazima wakae kwa sababu timu yetu ni imara sana. Na mimi naamini washabiki wa Yanga popote walipo watembee kifua mbele. Na mwaka huu Simba watang'oa viti tena. Tukikutana nao viti watang'oa.
Lakini pia baadhi ya wagonjwa na wamezungumza namna ambavyo wamepokea kitendo hiki Cha timu ya wananchi kupitia mashabiki.
Wanafanya vizuri, Mungu awajalieni, awape moyo wa huruma.
Na huduma, wametoa huduma za sabuni kwa ajili ya usafi na kwa ajili na matunda kwa ajili ya afya.
Haya yanafanyika ikiwa ni kungoja mchezo mkubwa tarehe 4, siku yenyewe ya kilele hapo Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, ambapo Kariobangi Sharks ya Kenya itapambana na Young African, timu ya wananchi. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Hapa Dar es Salaam, kampuni ya SG Sport inayotengeneza vifaa vya michezo imetoa msaada wa jezi na mipira kwa timu za soka za wasanii wa filamu kwa maana ya Bongo Movie na wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao ni wapenzi wa timu ya Yanga. Wasanii hao watacheza moja ya mechi ya ufunguzi katika kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 4 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Na tumeona katika hii siku ambayo ni ya mwananchi kwa timu yetu ya Yanga tuweze kusupport, kuonyesha mchango wetu sisi kama kampuni, tuonyeshe support kwa hilo, kwa sababu ni swala la msingi sana kwa support ndugu zetu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba tunaonyesha ushirikiano katika timu zetu za Tanzania, na kwa namna moja ama nyingine pia tunaonyesha kwamba kampuni zetu kama ESG Sports tunaweza tukatengeneza vifaa ambavyo ni vya hadhi ya juu vikafiti maeneo kama hayo yote.
Siku ya tarehe 4 uwanja wa Taifa tuujaze uwanja. Manake tumemsikia huyu mpiga zumari wa mikia huko akisema kwamba tukiujaza uwanja sisi wana Yanga yeye kwamba atajiuzuru, bali tumthibitishie kwamba sisi Yanga ndio timu ya wananchi. Kwa hiyo ningependa kabisa kuwashukuru kampuni ya SG Sport kwa kutoa msaada wa SGs. Kwa kikubwa tu niambie Watanzania wote na wananchi wote na wapenzi wote wa Yanga tukaujaze ule uwanja siku ya tarehe 4 Jumapili, nitakuwepo na nahakikisha tutawafunga hawa Bongo Flava. Niwashukuru sana, karibuni.
Jeni mapema kama mnavyojua siku ya wananchi, na maana watu kumbe saa 2 asubuhi watu washaja hapa. Watu washatoka mikoani muda mrefu. Kwa hiyo cha msingi tuwaini mapema muje kuangalia kwanza picha inaanza Bongo Movie na Bongo Flava. Alafu pia mnaenda kuja kuta burudani kabisa jioni wenyewe mamemba ya Yanga Afrika. Wano kwenda na waende, watu wachie wenyewe. Wano kwenda na waende, watu wachie wenyewe. Kevin ndani mbona yupo mwanzo mwisho anacheza Yanga Afrika. Watapata burudani live kabisa.
Haya ni mambo ya wiki ya mwananchi. Na kundi la baadhi ya waandishi wa habari za michezo nchini leo limeanza safari ya kwenda Nairobi tayari kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika, kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2020 itakayochezwa Jumapili hii dhidi ya wenyeji Kenya Harambee Stars. Na taarifa hiyo tugeukie usajili ndani ya vilabu vya ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Baada ya kipindi cha usajili kufungwa usiku wa kuamkia leo, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limethibitisha kwamba timu zote za ligi kuu Tanzania bara zimewasilisha majina katika muda husika uliopangwa. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Kwa bahati hamna timu ambayo imeshindwa kusubmit usajili wao. Kwa hiyo labda nitumie fursa hii kuwapongeza vilabu vyote hasa vile vya Premier League ambavyo ndio vina shinikizo, maana kati yao kuna vilabu vinawakilisha nchi. Kwa hiyo karibu wote wamefanya usajili wao. Sasa hatuwezi kujua kwenye usajili wao kuna changamoto gani, kwa maana baada ya submission sasa tuna kazi ya kupitia usajili wa mchezaji, kila mchezaji, kuona kama ameingia hapo kwenye system kihalali, yuko vizuri kama. Kwa hiyo kama kutakuwa na challenges zozote, nadhani kwanza tutazifanyia kazi kabla ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 8, itakuwa kila timu ishajua usajili wake uko vipi, kama kuna kasoro na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tunaamini kuanzia tarehe 3 mpaka kwenye tarehe 7 hivi tutakuwa kwenye position ya kuonesha changamoto tulizokuwa nazo na namna tulivyotatua, na kama kuna timu ina kasoro ambazo haziwezi kutatulika, tutatoa taarifa kipindi hicho.
Taarifa ya kufungwa kwa dirisha la usajili kwa wachezaji wa TPL linatupeleka break. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Tumerejea tena kwenye mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Mashindano ya mbio za magari ya Pearl of Africa ARC yanataraji kutimua vumbi hapo kesho nchini Uganda. Captain Michael Malue anakuja na taarifa kamili.
Mashindano ya mbio za magari ya Pearl of Africa Rally ARC mzunguko wa 5 yatafanyika katika nchi hii ya Uganda, katika jiji la Kampala. Tukitoka nje kidogo tutakuwa maeneo ya Busika na maeneo ya Kayunga, wilaya hii ya Kayunga. Mashindano yataanza katika jiji la Kampala, alafu moja kwa moja ataenda katika stage ya kwanza ambayo itakuwa ni Busika stage, super special stage, ambapo pale gari karibu zaidi ya 40 zitakuwa zikishindana pale zikicheza katika mizunguko miwili. Lakini leo ilikuwa ni siku ya madereva kwenda kukagua njia za mashindano maarufu au kwa lugha ya kitaalam inaitwa reki. Tanzania tukiwa tunawakilishwa na dereva Dara Mpande kutoka Pande Rally Team, lakini alikadhalika yupo Mtanzania Mganda ambaye anajulikana kama Yasin Nasa ambaye naye atakuwa anacheza hapa. Bingwa mara mbili wa Afrika Manvir Baryan ni mmoja kati ya madereva ambao ndio kivutio kikubwa katika mashindano haya. Wengi wanataka kuona nini atakachokuwa akikifanya akiwa na gari yake ya Skoda Fabia R5. Wapo madereva wazuri ambao wanatarajiwa kutoa ushindani mkubwa sana kwa siku ya Ijumaa ambapo itakuwa ni super special stage, lakini hali kadhalika kwa siku ile ya Jumamosi katika zile section. Dereva wetu Dara Mpandia yeye anasema yuko vizuri, amejiandaa kisaikolojia, amejiandaa kwa ajili ya kushindana akiwa anasomewa ramani na Vir Dabar. Wote wanasema wako tayari, wamekuja kwa ajili ya ushindani, wamekuja kwa ajili ya kuwakilisha na kupeperusha bendera ya Tanzania.
Kwanza tunashukuru watu wa Uganda, wametukaribisha vizuri sana. Tumefanyikiwa kufanya reki vizuri leo. Ndio barabara ni mzuri sana na tunaiangalia kesho tuanze tunacheza vipi. Kwa Tanzania kitu kimoja na ningependa kuwashukuru kwa sababu nimefanyikiwa kwa sababu ya Friends ya Motorsports ya Tanzania walivyotusaidia wote, watu wangu wote huku walivyotusaidia Azam mmefanyikiwa. Kwa hiyo kama Altaf Munge, yani tumesaidiana sana mpaka nifanyikiwe nifike hapo. Vile vile hapo Yasin Nasser ametupatia nafasi na kuwakilisha vizuri hapo. Yani tunashukuru sana.
Busika tumeendesha pale karibia miaka 5 sasa, but kwenye section za kesho the way route imepangwa ni tofauti na miaka yote. So it's going to be a bit different now every time that we've been doing it before. So let's see how it goes.
Pamoja na kukagua njia kwa siku ya leo, lakini pia magari yalikuwa yanakaguliwa, kiutaalamu inaitwa scrutineering. Gari zote ambazo zitashiriki mashindano haya yalikuwa yakikaguliwa na karibu magari yote yamepasishwa tayari kabisa kwa kuangalia au kuona stage ya Busika hapo kesho. Basi hicho ndicho ambacho tumeweza kukisikia kutoka katika garage hii ya Moi Rally Team, ambapo ndipo gari ya dereva kutoka Tanzania Dara Mpandia ikiwa imehostiwa hapa. Kila kitu kimefanyikia hapa na mambo yote yamekwenda vizuri. Kilichobaki sasa ni kuona tu stage ya Busika hapo kesho, gari hizi zitafanya nini. Dara Mpandia kama dereva kutoka Tanzania ameahidi anategemea kufanya vizuri mbele ya mashabiki wengi wa Uganda katika stage ya Busika. Mimi naitwa Captain Michael Malue kiripoti kutoka Uganda wa Azam Sports.
Bodi ya Tanzania imetangaza makundi ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara msimu wa mwaka 2019-2020. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura amesema makundi ya FDL yatakuwa mawili kama kawaida, na hapa anataja timu zitakazounda makundi hayo.
Kundi A litakuwa na timu za African Lyon Dar es Salaam, Ashanti United Dar es Salaam, Boma FC Mbeya, Dodoma FC Dodoma, Friends Rangers Dar es Salaam, EF FC Mbeya, Majimaji FC Ruvuma, Mbeya Kwanza FC Mbeya, Mlale FC Ruvuma, Mufindi United Iringa, Njombe Mji Njombe, na Rea FC Dar es Salaam. Kundi B tutakuwa na timu za Arusha Football Club ya Arusha, Geita Gold Football Club ya Geita, Jipco ya Geita, Green Warriors FC ya Dar es Salaam, Gwambina FC ya Mwanza, Mashujaa FC ya Kigoma, Mawenzi Market FC ya Morogoro, Pamba Sports Club ya Mwanza, Rhino Rangers FC ya Tabora, Sahare All Stars ya Tanga, Stand United FC Shinyanga na Transit Camp ya Dar es Salaam. Kwa hizo ni timu ambapo tumezipanga katika makundi hayo mawili, na ligi itaanza Septemba 14.
Timu ya Ndanda FC leo imetangaza rasmi kikosi chake kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2019-2020. John Kasembe kutoka Mtwara anaripoti.
Mapema baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili, msemaji wa Ndanda FC Idirisa Bandari amejitokeza mbele ya waandishi wa habari akiwaanika hadharani wachezaji wa timu hiyo waliosajiliwa msimu huu na wengine kuachwa.
Wachezaji ambao tumekuwa nao kutoka msimu uliopita ni pamoja na Kigi Makasi, Nasoro Hashim Cholo, Muhsin Manzi na Azizi Sibo. Wachezaji wapya ni Ali Mustafa Batez kutoka Singida United, Abubakar Hashim Omari kutoka Kiluvya, Ismail Rajab Kahamba, huyu ni mchezaji huru, Geoffrey Malibiche kutoka Biashara, Miraji Adam kutoka Coastal Union, Salum Chuku kutoka KMC, Saidi Mbati, huyu ni mchezaji huru, Shafi Naim kutoka Villa Squad ya Zanzibar, Ahmed Koja alikuwa Kagera, Paulo Maona kutoka Alliance, Samuel John Mauru kutoka Reha. Wengine ni Taro Donald Joseph kutoka Biashara, Abubakari Makona mchezaji huru, Abdul Hamisi kwa mkopo kutoka Simba, Abubakari Mkubwa Ali kutoka Villa ya Zanzibar, Yasini Hamis Tembo huyu amepandishwa kutoka timu ndogo, Omari Hamisi kutoka KVZ ya Zanzibar, Omari Ramadhani Isa kutoka KMC, mchezaji umemchukua kwa mkopo, Kasim Mdoe kutoka Africa Lyon, Hussein Javu kutoka Alliance, Fikirini Muniri kutoka Villa Squad ya Dar es Salaam, Geoffrey Mapunda kutoka Biashara, Yusufu Mgui kutoka Kagera. Na wako ambao mpandishwa ni pamoja na Saluma Athmani Chubi, Ramadhan Mwahali.
Timu ya Ndanda FC imekushaanza mazoezi yake rasmi katika viwanja hivi vya TTC mkoani Mtwara ikiwa na wachezaji wake wapya 22 na 4 wa zamani. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Kikosi cha Biashara Mara kimekamilisha usajili wake kwa asilimia zaidi ya 70, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi amesema ana imani wachezaji hao waliosajiliwa kwa sasa wataleta matokeo chanya. Mwanamichezo wetu Augustine Mgondi ana taarifa zaidi.
Dirisha la usajili limefungwa jana, ambapo timu ya Biashara ni miongoni mwa timu ambazo nazo zilikuwa katika sekeseke la kukamilisha usajili katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2019-2020. Nimetembelea mazoezi ya timu ya Biashara United Mara, ambapo nimebahatika kuongea na kocha mkuu wa timu hiyo Amri Saidi, ambapo amesema kwa asilimia zaidi ya 70 wamefanikiwa katika usajili.
Ushirikiano ulikuwa mkubwa pamoja na uongozi na kamati kuhakikisha kwamba tunasajili. Tumekwisha fanikiwa kupata wachezaji ambao tulikuwa tunawatafuta, pamoja na kwamba kuna wengine tumewakosa, lakini mimi nasema kwa 70% klabu ya Biashara tumefanyikiwa, na sasa hivi tupo kwenye hatua ambazo ni za kunani. Sasa hivi tumekwisha anza maandalizi na tupo katika kuandaa utimamu wa mwili. Tuna siku ya 4 sasa hivi tumeanza taratibu taratibu, lakini tayari vijana wanaanza kuonekana kwamba kuna mwelekeo, na naamini kabisa mpaka itakapofika tarehe 15 tutakuwa tayari tushakuwa katika hali nzuri, na hivi karibuni pia najaribu kutafuta mechi kama 3-4 za majaribio, kwa sababu muda umetuacha mkono, umetutupa mkono, ili kuona kikosi chetu kinatengenezeka vipi, lakini naamini Vijana wangu wako katika hali nzuri na wana morali nzuri, na nasubiria wachezaji ambao wengine bado hawajafika, wa muda wote wanaweza wakafika. Mimi nasema kikosi chetu kiko vizuri, naamini kabisa. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia na sisi wachezaji pamoja na benchi langu la ufundi kujituma na kujitolea zaidi kuhakikisha kwamba klabu yetu ya Biashara inasimama imara katika ligi inayokuja ya Premier.
Kwa sasa kilichobaki ni maandalizi katika kuelekea msimu wa ligi kuu 2019-2020, ambapo kwa mujibu wa kocha Amri Saidi amesema baada ya mazoezi kuna mechi za majaribio ambazo zitafanyika katika kuweka sawa kikosi chake kabla ya kuingia katika mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya Kagera Sugar katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Klabu ya Arsenal imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji Nicolas Pepe kutoka Lille ya Ufaransa kwa dau la pauni milioni 72 na kuvunja rekodi yake ya usajili. Pepe amesaini mkataba wa miaka 5 ambapo Arsenal italipa fedha za awali pauni milioni 20 huku nyingine pauni milioni 52 wakiendelea kuzilipa ndani ya miaka hiyo mitano. Nyota huyo mwenye miaka 24 alikuwa chaguo la kwanza la Arsenal baada ya msimu uliopita kufunga mabao 23 katika mechi 41 za ligi kuu Ufaransa pamoja na mashindano mengine. Timu ya netiboli ya Madini Stars ya Arusha imeanza kujifua vikali kwa ajili ya mashindano ya ligi daraja la pili kuwania kufuzu ligi daraja la kwanza yatakayofanyika mwezi Oktoba mwaka huu mkoani Simiyu. Ramadhani Mvungi anaripoti.
Azam Sports imeshuhudia mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na mkufunzi wake Pili Bonye ametamba kufanya vyema katika michuano hiyo kwa kujinasibu kwamba anazo rekodi za kuwezesha timu kufika hatua hiyo kutokana na mazoezi pamoja na mbinu anazowapa wachezaji wake.
Najiamini kwa sababu sio timu yangu ya kwanza kuifundisha na ikapanda daraja. Timu hii kwa miaka miwili iliyopita nayo pia tulianzia daraja ya pili na niweza kuipandisha daraja. Kwa hiyo nina imani hiyo kwamba nitaweza kwenda kuipandisha daraja kwa sababu ni kocha ambaye najiamini, nina kiwango cha kukochi vizuri na nina matumaini mazuri ya kufanya vizuri kwa wachezaji wangu.
Tunajua haitakuwa easy cause tumeshapumzika for a previous year na sasa hivi tuko ready sana, tunafanya mazoezi in the morning na jioni pia. Macoaches wapo, management pia inatusaidia kwa chochote tunachohitaji.
Kwa maandalizi yetu na kocha wetu anavyotu training, tunaenda vizuri na tuna hakika tunaweza tukapanda ligi daraja la kwanza.
Timu hiyo inasema imepanga kucheza michezo kadhaa ya kirafiki kabla ya kuelekea kwenye ligi daraja la pili. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naam, taarifa ya Ramadhani Mvungi kuhusu mchezo wa netiboli unatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.